Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi, nakuhitaji, nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi, hakuna mwingine. Mungu wa wokovu wangu nakuita, uliye msaada wangu, maana mimi mnyonge, sina wa kunifariji, maana kwako Bwana kuna ukombozi na amani. Nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi, nakuhitaji, nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi, hakuna mwingine. Yesu uliye tulizo la wanyonge, usiyebagua yeyote, masikini wala tupwa, wewe unawapokea, wawafuta machozi walodhulumiwa duniani. Nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako.
Mfalme wa ila ni wewe Bwana, sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu, mimi sioni. Ila ni wewe Bwana uliye juu, sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu, mimi sioni. Oh, sioni wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu, mimi sioni. Bwana, mimi sioni wa kumwabudu, oh, ila ni wewe Bwana uliye juu, mimi sioni. Bwana, mimi sioni ila ni wewe Bwana uliye juu. Nimetembea Baba milima na mabonde, Yesu, wa kuabudu ni wewe Bwana uliye.
Bwana Yesu simama katikati yetu. Bwana Yesu simama katika huduma hii. Bwana Yesu simama katika familia zetu. Bwana Yesu simama katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu simama katika parokia hii. Baba, simama kwa kila mtu ambaye anakuhitaji na ambaye anakulilia. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya jioni ya leo. Uwe pamoja nasi Bwana tunapoendelea kusikia kutoka kwako. Tuitumie sawa sawa na mapenzi yako. Sifa, utukufu Baba zikuendee wewe peke yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tukae. Mungu ni mwema kila wakati. Asante. Wangapi walikuwa asubuhi? Asubuhi tulikuwa hapa. Nyosha mkono kama ulikuwa asubuhi. Wachache tu wamerudi. Waliokuwa jana na wamekuja leo. Thank you so much. Asante, tujipigie makofi. Asante. Hiyo tu ni kama ile ya jana tunaenda. Tulisema mada ya semina hii ya parokia hii kwa ajili ya watu wote ni katika Matthew chapter 11 verse 28, inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Naendelea kusema ya kwamba sehemu ya pili, nami nitawapumzisha. Ndio maana naamini ya kwamba tumerudi leo na mizigo yetu ili Mungu akaweza akatupumzisha. Hakuna mtu ambaye anaweza kupumzisha tofauti na Kristo. So mizigo ambayo tuko nayo tukasema ya kwamba jana, sehemu tano ambayo tunataka Mungu atushughulikie. Sehemu ya kwanza kimwili, sehemu ya pili kiakili, sehemu ya tatu nafsi, sehemu ya nne kiuchumi, sehemu ya tano kijamii. Haya maeneo tano tunaomba kwamba Mungu anaenda kushughulikia katika hayo maeneo yote tano. Masomo ya leo naenda kutoka katika Methali, Proverbs, Methali chapter 6, sura ya 6, mstari wa 16 hadi 19. Methali 6 mstari wa 16 Tunataka kusoma kuhusu vitu, kichwa somo ni kwamba vitu sita ambazo Mungu anachukia. Kichwa cha somo ya leo, vitu sita ambao Mungu anachukia. Jana tuliangalia jinsi ambavyo Mungu atakubariki ukikaa katika maeneo ambayo anataka ukae, na atakupata pale na utabarikiwa pale. Leo tunaenda kuangalia kwamba vitu sita ambavyo Mungu anachukia. Na tukiangalia katika masomo utakuta kwamba katika masomo mengine ambayo tunasoma hata binadamu anachukia mambo yale. Msomaji soma.
Methali 6:16 hadi 19. Kuna vitu sita anavyochukia Mwenyezi Mungu, naam, vitu saba ambavyo ni chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu, mikono inayoua wasio na hatia, moyo unaopanga mipango miovu, miguu iliyo mbioni kutenda maovu, shahidi wa uongo abubujikaye uongo, na mtu achocheaye fitina kati ya ndugu. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tumesikia vitu ni ngapi? In fact ni saba, sio sita. Maandiko yanasema ni sita, lakini inarekebisha maandishi yanasema kwamba vitu saba ambavyo anayochukia Mwenyezi Mungu. Msomaji soma kabisa kama umeketi, twende taratibu moja kwa moja.
Kuna vitu sita anavyochukia Mwenyezi Mungu,
Naam.
vitu saba ambavyo ni chukizo kwake: macho ya kiburi.
Macho ya kiburi. Tunaanzia pale. Kama kutakuwa na muda tutaongea kuhusu hizi zote tukifafanua moja kwa moja. Tunaanza na macho ya kiburi. Wengi wetu tuko kanisani, lakini unaangalia kwa mapana na marefu, unaangalia kabisa. Wengi wetu hatuonei wengine, yani we are not happy when they are progressing. Macho ya kiburi. Unajisikiaje wakati ambapo unamwona mwenzako, iwe ni katika huduma, iwe ni maisha ya kila siku au mwanadamu anapofanikiwa? How do you feel? Ndio maana Yesu anatuambia kwamba katika maandiko, macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu, mikono inayoua watu wasio na hatia. Ulimi mdanganyifu, mikono inayoua watu wasio na hatia, moyo unaopanga mipango miovu, miguu iliyo mbioni kutenda maovu, shahidi wa uongo abubujikaye uongo, mtu achochee fitina kati ya ndugu. Haya mambo yote inaendanisha na usemi, yale ambayo tunasema tutakuwa na masomo kuhusu kuna nguvu katika usemi wako, kama kutakuwa na muda unapoendelea katika wiki. Sasa nataka tuingie na hii Methali 27 verse 2 inasema hivi. Methali 22 mstari wa 2 inasema kwamba wacha wengine wakusifu, usijisifu. Hiyo tutasoma baadaye. Tuingie kwa kiburi. Kiburi ndio namba 1. Nataka tukumbuke kiburi. Nitapatia nafasi kubwa sana mambo na kiburi. Sirach chapter 10. Sirach, kitabu cha Sira, Joshua bin Sira, sura ya 10 mstari wa 6 na hadi 15.
Usichukizwe na kila kosa la jirani yako, wala usifanye chochote kwa mkikikiki wa ghadhabu.
Usichukizwe na kila kosa la jirani yako, wala usifanye chochote kwa
Mkikikiki.
imeandikwa vipi? Kwa mkiki mkiki. Si kikikiki. Tuko Mombasa, Kiswahili nzuri, sio? God is good.
Kiburi inafikiwa na watu wawili, Mungu na nani? Na binadamu. Masomo yamaliza.
Ugonjwa wa muda mrefu humduwaza daktari.
Sawa?
Leo ni mfalme, kesho ni maiti.
Kesho ni maiti. Unasikia? Mgonjwa wa muda mrefu mduara daktari. Leo ni mfalme, kesho ni maiti. Sawa?
Maana yanayowapata wote katika kifo ni sawa, wadudu, wanyama wakali na minyoo.
Yeah. Imagine wadudu, wanyama wakali mpaka minyoo.
Mwanzo
Ngoja tu.
wa kiburi ni kumwacha Bwana na kuupindua moyo wake mbali na muumbaji wake. Maana chanzo cha kiburi ni dhambi, na mtu anayeambatana nacho atabubujika uchafu.
Yeah.
Ndiyo maana Bwana huwaletea adhabu wasioitazamia watu wa namna hiyo na kuangamiza kabisa.
Ehe. Ehe.
Bwana amewaondoa wakuu kwenye viti vyao vya enzi, na mahali pao amewaketisha wanyenyekevu.
Eh.
Bwana amewang'oa wenye kiburi na mizizi yao, na mahali pao amewaweka wanyenyekevu. Bwana amezifuta nchi za mataifa duniani na kuiangamiza hadi kwenye misingi ya dunia. Mataifa mengine ameyaondoa na kuiangamiza na kufuta kumbukumbu lao duniani. Kiburi hakikuumbwa kwa ajili ya watu, wala ghadhabu kwa ajili ya binadamu.
Binadamu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mstari wa 7 inasema, wa 15 inasema, Bwana amewang'oa wenye kiburi na mizizi yao, na mahali pao ameweka wanyenyekevu. Proverbs 10:22. Is it 10:22? Yeah. Methali. Methali, Methali, Methali. Mstari wa 4 inasema,
Mstari wa 4.
Mambo ukinyenyekea.
Ukinyenyekea na kumcha Mwenyezi Mungu utapata tuzo, fanaka, heshima na uhai.
Yes. Yeah. Ukinyenyekea, tofauti ya kiburi ni kunyenyekea. Ukinyenyekea na kumcha, unyenyekee, you humble yourself and unyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, utapata number 1 tuzo, number 2 fanaka, number 3 heshima, number 4 na uhai.
Fanaka, heshima na uhai.
Mama nifafanue moja kwa moja. Number 1, ukinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu utapata tuzo. Utakuwa umetunzwa mahali popote ambapo utakuwa unaenda. Utakuwa mtu wa faida mbele za watu. Utakuwa mtu ambaye wewe si mtu wa bure. Utapata tuzo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Fanaka, utafanikiwa. Unakumbuka kuna kitabu tulisoma jana, nilimwambia msome, katika kusoma kitabu cha Joshua chapter 1. Mliandika jana, usiandike. Joshua chapter 1 as from verse 5 mpaka 10. Inasema kwamba ukisoma kitabu hiki usiku na mchana, nawe utafanikiwa popote uendapo. Ukisoma kitabu hiki mchana na usiku, na ukitafakari na utende yaliyomo humu, nawe utafanikiwa. Ni kitabu hiyo gani? Ni kitabu ambacho naambia usome ni Bible. Ni Biblia. Nawe utafanikiwa. Ukinyenyekea utapata tuzo, fanaka, heshima na uhai. Heshima, you be respected. Mahali popote ambapo utakuwa unaenda, utakuwa unafanya nini? Unaheshimiwa. Uhai inamaanisha kwamba utakuwa na uhai kwa mwili, nafsi, roho. Kwa sababu wengine wetu unakuta hata sasa hivi ni ngumu sana kupata watu wamekaa kama hawa wengi hivi na wana madawa kwa watu. Ni kweli? Ni kweli? Ni ngumu sana kupata watu wameketi hivi na wana dawa kwenye mifuko yao, kwa sababu mambo siku hizi katika dunia, matumizi ambayo tunatumia ni ngumu sana. Kitabu cha Ezekiel, nataka tumuone malaika mmoja hapa. Kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, soma Isaiah 14:12 to 15. Isaiah 14 12 mpaka 15. Isaia 14 12 12 mpaka 15.
Isaya 14 12 hadi 15. Jinsi ulivyoporomoshwa toka mbinguni, wewe uliyekuwa nyota angavu ya alfajiri!
Ehe.
Jinsi gani ulivyoangushwa chini, wewe uliyeyashinda mataifa! Wewe ulijisemea moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitaweka kiti changu juu ya nyota za Mungu, nitaketi juu ya mlima wakutanapo miungu, huko mbali pande za kaskazini.
Aha.
Nitapanda vilele vya mawingu, nitajifanya kuwa sawa na Mungu mkuu. Lakini umeporomoshwa hadi kuzimu, umeshushwa chini kabisa shimoni.
Yeah. Mpaka 15 umemaliza, asante. Haya, ni nani anaongelewa hapa? Nataka tufahamu sisi Wakristo wa Katoliki, na Katoliki tunaamini ya kwamba kuna malaika wakuu wangapi? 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 Watano. Haya. Watatu. Wa kwanza Mikaeli anasimamia vita. Very nice. Wa pili Gabrieli anasimamia ujumbe. Ndiye alienda kumwambia Maria utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ya tatu Rafael anasimamia uponyaji. Sawa? Kulikuwa na malaika wanne, walibaki watatu. Huyu wanne nani? Lucifer alikuwa anasimamia nini? Anasimamia nini? Very nice. Wanakuwa wanajua praise and worship. Anasimamia uimbaji. Hii masomo ambayo tunasoma in the book, hii kitabu cha Isaiah hii 14 inasema ya kwamba anzia mstari wa 12 inasema hiyo tu 12 peke yake.
Jinsi gani ulivyoporomoshwa toka mbinguni!
Jinsi gani ulivyoporomoshwa toka mbinguni. Huyu ni malaika Lucifer. Lucifer alikuwa anasimamia music. Inamaanisha kwamba angefanya mabawa yake namna hii, ni muziki inatoka. Ile kinanda ilikuwa kwa mwili wa Lucifer. Akifanya hivi, muziki inafanya nini? Inatoka. Akifanya hivi, muziki aina yote unasikia inakuwa kwa keyboard na zingine na zingine nyingi hivyo. Nini ilikuwa mbinguni? Kiburi na uzuri wake, hivyo ndio ilifanya. Na hiyo kiburi inatuma watu wengi saa hii ni ngumu sana kupata mwanaume handsome anaoa. Tabu. Kwa sababu ya nini? Anajua yeye ni handsome. Sasa vile ambavyo anakaa anashinda akichagua chagua. Akiona huyu, you are not my size, you are not my type. God is good. Msalimie mwanaume kama karibu na wewe, mwambie I hope uko sawa. Mwambie I hope uko sawa. 13 inasema nini?
Wewe ulijisemea moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Nitapanda mpaka mbinguni. Anasema nitapanda mpaka mbinguni. Alafu
nitaweka kiti changu juu ya nyota za Mungu,
nyota za Mungu inamaanisha malaika wale wa Mungu, nyota ya Mungu. Nitapanda mpaka mbinguni, nitaweka kiti changu mbele ya nyota za Mungu. Alafu nini?
nitaketi juu ya mlima wakutanapo miungu,
Wakutanapo miungu, anajaribu kujifanya sawa na Mungu. Endelea, umaliza.
huko mbali pande za kaskazini.
Huko mbali pande za kaskazini, Ezekiel 28. Tuipate vizuri. Alafu wanafanya nini? Wanaabudu Mungu. Sasa katika hiyo hali akaonyesha kiburi. Kiburi. Ezekiel umepata? Chapter 28 verse 11 to 17.
Ezekiel 28:11 hadi 10.
Na saba. Tusikie vizuri.
Tena neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, wewe mtu, imba wimbo wa maombolezo juu ya mfalme wa Tiro.
Aha.
Mwambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi: wewe mfalme wa Tiro, ulikuwa upeo wa ukamilifu, ulijaa hekima na
Aha.
Ulikuwa na kiburi
Ulikuwa na kiburi, sio?
kwa sababu ya uzuri wako.
Yeah. Unasikia? Alikuwa na kiburi kwa sababu ya uzuri wake. Very handsome. Endelea.
Uliharibu hekima yako kwa sababu ya fahari yako. Nilikubwaga chini udongoni, nikakufanya kuwa kioja kwa wafalme.
Kwa sababu ya uzuri wako ndiye alikuwa na kiburi. Ndio maana nakwambia hata saa hii angalia tu sana. Angalia tu sana katika maisha ya kawaida. Very beautiful ladies wanachukua muda kuolewa. Anaimba angalia angalia na ngara na hivi, you are not my type. You are not my type. God is good. Salamia kina dada mwambie I hope it's not you. Na vile ambavyo kuwa mzuri si mbaya, kuwa handsome si mbaya, it's very nice, very nice. Lakini ujue hapa duniani Mungu ametuumba kila mtu na wakati wake. Kama hujajua jua hili. Nataka kuambia ujue, tumekuja kwa mafundisho. Kama hujajua jua hili. Mungu kila mtu amepatiwa opportunity tano in life. Five opportunities. We have in life five opportunity. Opportunity ya kwanza, from age 0, when you are in the womb, to age 20, it is called learning period. Wakati wa kujifunza, unajifunza lugha ya mama, unajifunza masomo ya shule, unajifunza kama ni French, unajifunza mambo mengi, unajua, unapata shahada, unapata kile ambacho kitakuwezesha. Hiyo ni opportunity number one. Opportunity number two, from age 21 to 40, investment period. Hiyo ni investment period. You are investing. Umegraduate, uko nje, umepata kazi kibarua unafanya, biashara unafanya. You are investing. While you are investing, at the same time, what are you doing? Umeoa au umeolewa, umeanza kuleta watu duniani. You are investing. You are investing. Siku hizi kuna mpango. Immediately you are married or you get married between 15 and 20 years, mambo na kuzaa umemalizana nayo. Hiyo ni investment. Ndio naona siku hizi wamama wanaogopa sana kufika age fulani kwenda hospitali kujifungua. Afadhali afungie kwa nyumba, anasema nitaonekana na wasichana wangu. Investment period. You are investing what? In education, in assets, buying of lands. You are investing what? In your children. You are investing in what? Mambo mengine ambayo yanahusiana. Number 3, you are investing age from 46 to 55. Inaitwa expenditure period. Expenditure period. Sasa hii ndio age ambao watu wengi wakipata kazi wanakuwa corrupt. Very corrupt. Kwa nini? Hakutumia the age ya investment period, anaanza ku expenditure period. Sasa anaanza kucover. Very corrupt. Very corrupt. Angalia jirani yako, mwambie I hope you are not corrupt, uko sawa. Mwambie I hope uko sawa. Age 55, 40 to 55. Expenditure period. Watoto wa college, university wanakula pesa kubwa kubwa, sio ile pesa ndogo ndogo ya primary na secondary, kubwa kubwa. Victor, si ndio? Yes. Yaani umeitishwa school fees 90,000, 60. Na una watoto wawili, watatu, wanne, niambie. Kama huku invest in that period of Lakini atatoka usiku wa manane na aende disco na arudi. Mama akipita hivi kwa mlango kwa dirisha, anaona tai inawaka, mtu amelala. Sio mtu, ni mto imewekwa hivi, mto. Na imefunikwa. Wanafikia amelala ndani ya mbuyu. Mwaka ya umbwa. Nasema mtoto wako ako ndani amelala. Hakuna, hiyo ni mto. Vizuri sana, miaka ya mto.
Akimaliza hiyo anaingia mwaka ya punda.
Amepata familia, amepata kazi, kibarua. Sasa inabidi sasa aanze kuleta mzigo kwa nyumba. Anatembea ile miaka huko, akipata kazi, chochote anafanya. Analeta wapi? Punda, anabeba nyumbani. Anabeba analeta nyumbani. Chochote ambacho anapata anabeba, analeta wapi? Nyumbani.
Anafanya kazi akikumbuka
Ako na jamii, kuna watu wanamtegemea. Kuna midomo kama mbili tatu lazima aende inamtegemea ndio ile. Anapitia supermarket, toba kidogo nyumbani. Mwaka ya punda.
Anafanya miaka ya punda, miaka ingine 20.
Amechapa, amezeeka.
Anakuja ile miaka ya paka. Paka sasa imekuwa kubwa, inakaa tu, paka inakaa pale, ikipita itakula, isipopita no problem. Sasa huyu mzazi kama alimisuse ile investment period yake, anapofika mwaka wa paka atakuwa na shida sana. Alizaa watoto wameenda kazi mbali mbali nje ya nchi, wako mji mwingine, lakini anakaa tu hivi, akitumiwa kwa M-Pesa sawa, asipotumiwa.
Mungu ni mwema. Angalia jirani yako hapo, mwaka gani? Ya mbwa paka. Angalia. Kwa mwaka mbwa paka. Hiyo miaka ya punda.
Na ukiangalia tu mtu unajua stage gani hapo? Very stage unajua. Ile stage ya tatu ni investment, ya pili ni investment period, expenditure period. Stage number 4, age 55 and mpaka 65.
Hii ni age ambayo you'll be doing two things. You are either blessing your children or cursing them. Mambo mawili, kama uliinvest vizuri utakuwa unafanya nini? Una bless ama unawacurse. Kwa bless utakuwa una bless na nini? Utakuwa unasema namna hii: Mungu ni asante kwa sababu ulinipatia familia kwa muda huu ambao nimeishi, asante. Una bless. Kama watu mange ka kitu, uko tu kama ile paka, hata sijui ni zako nini, tabu tupu hii. Na kaa tu kama mwenye zako, you are cursing your children. Nakumbuka mdomo inaumba, tuongea kuhusu mambo ya usiri. Mdomo inaumba vile ambavyo nasema kitabu cha Mathayo kinasema ya kwamba chapter 6 inasema ya kwamba nyinyi ni miungu wadogo. Anything you utter to your children, it will come to pass. Mzazi akiutter chochote kwa mtoto wake ama kwa watoto wake kitafanyika.
Age 65 and above,
The fifth opportunity stage
ni age ambayo sasa you are celebrating life, umeishi vizuri,
utakuwa unafanya anniversary. Anniversary, 40 years in marriage, 30 years in life. Una celebrate good wedding life.
Ama
You are cursing the world. Kwa nini mnaishi? Mungu ni mwema. Angalia jirani yako kwa stage gani? Investment. Kwa investment. Expenditure period. Watu wa expenditure muko. Watu wa expenditure muko. Watu wa expenditure muko. Very nice. Use your expenditure well. Yeah. Usije uka regret. Usije uka regret. Use your expenditure well. Very nice. Tuendelee. Jude chapter 1 verse 6, kitabu cha Yuda.
Huyu malaika ambaye alisukumwa
Kwa nini? Spirit ya kumsifiri imeingia. Inaingia. Mimi napenda kumwambia hata wanakwaya, ukiona wamekaa kwa mfano kama ni hawa, Mwanakwaya spirit, mwanakwaya spirit, mwanakwaya spirit. God is good. God is good. Yuda 1:6. Kitabu cha Yuda ni moja, haina chapter 2, haina chapter 3. Chapter 1 peke yake. Yuda ni moja, haina chapter 2, chapter 3, haiko chapter 1 peke yake. Yuda. Jude, yes. Types and taboos and clans and roles of the Luo. Ndio maana usidanganyika, mtu akifa spirit za kwao huwa hazifi, zinaangalia tumezaliwa wapi? Naingia. Ndio hapo pia wakati ambapo mtoto amezaliwa nyumbani, angalia jina gani unamtaja. Jina ambalo unamtaja, kama huyo mtu alikuwa mlevi, akitaja tu hivi, that spirit haiko imekufa, imetajwa wapi? Kalewa. Panakuja tu kalewa. Alafu nasikia mtu anasema ana behave kama babu yake, roho tayari inaingia. Roho tayari inaingia. Huyu anafanana na babu yake, anafanana na bibi yake. Huyu anafanana na bibi yake, bibi ya babake yule mkubwa. That spirit. So inamaanisha kwamba wakati mtu yeye ni wa Mijikenda, kabila gani nyingine iko hapa? Wataita pia wako, That spirit of even your utaitaizi, utaitaizi yote. Umepata? Thank you. Soma. 1:6, 1:6 peke yake. Hiyo kitabu najua wengi hawajapenda kusoma.
Mimi Yuda, mtumishi wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, nawaandikia ninyi mlioitwa na Mungu na ambao mnapendwa naye Mungu Baba.
No, no, no. Bado sio hiyo, kitabu cha Yuda. Jude, Yuda inafuatana na barua ya tatu ya Yohana mstari wa 6. Soma Kiswahili sasa, inasema waliacha makao yao ya asili ya Mungu, wamefungwa gizani kwa minyororo ya milele. Umeona? Umeona?
Umeona?
Ndio hiyo sasa.
Na malaika ambao hawakuridhika na cheo chao,
Malaika ambao hawakuridhika na cheo chao wamefanya nini?
wakayaacha makao yao ya asili,
Kiasili waliacha makao yao wapi? Kwa sababu ya kiburi.
Mungu amewafunga gizani kwa minyororo ya milele, wahukumiwe siku ile kuu.
Wamefungwa. Yes. Yeah. Shetani amefungwa. Kile ambacho anatumia ni spirit kukuangamiza mimi na wewe. God is good. Mungu ni mwema. That spirit hiyo. Father leo asubuhi alikuwa anaongea kuhusu msamaha. Alikuwa anaongea kuhusu msamaha. Na msamaha ni jambo si rahisi, ni ngumu. Inabidi uwe usiwe na kiburi, ndio utafanya nini? Ndio usamehe. Mungu ni mwema. Naomba mzee wa makamu aje. Kuna demonstration nataka nifanye. Mzee wa makamu, mzee. Gani? Ana celebrate life ama? Na wewe? 70. Vijana tuangalie raha iko hapa. Na kwa sababu ya Kristo sio sawa. Haya mama. Haya, mwana Praise anisaidie kuegesha hii kamera kidogo. Kuna demonstration nataka nifanye. Kidogo tu hapo. Umeona mzee sio? Katika maisha yake nataka nitumie umri wake kwa sababu ako sawa. 70 years, si ndio? Huyu ana celebrate life sasa. Ana celebrate life well lived, ana celebrate. Sasa huyu katika ujana wake alikuwa vile ambavyo alivyo, na ni kwa mfano anapowatumia ili tuweze kupasha ujumbe. Vile ambavyo alikuwa katika ujana wake, mambo yalimsukuma yakamsukuma. Kuna msichana alikuwa anataka kuoa, akuoa, akaoa msichana Mwingine kwa sababu alimpa mimba. Ndio huyo. Naomba usimshike mkono, shika hapa. Hapa hivi. Shika shati. Sasa anakaa na huyu, lakini kwa maisha yake anakumbuka ya kwamba yule ambaye anataka kuoa hakumuoa, lakini kwa sababu huyu alikuwa by the way na mimba ikapatikana, haidhuru. Mbeba. Sasa akona huyu anaitwa Joyce, lakini alikuwa anataka kuoa nani? Anataka kuoa nani? Nani? Peris ama Maureen. Sasa Joyce akiwa hapa, Joyce anaangalia Joyce, lakini ndani ya moyo wake anaona nani? Maureen. Kwa sababu ni familia, hana otherwise, inabidi wasukumane naye. Akakaa katika biashara zake, ndugu yake mmoja akamrusha pesa 600,000, ndio na mimi kwenye biashara, akamnyang'anya, shika, amembeba. Hao wote wamerusha. Huyu alimrusha kwenye biashara laki ngapi? Huyu ni mwenzake wa ndoa, lakini bado hajaamini kabisa. Ikakaa kidogo, akakuja yeye ako kanisani, amekosana na mtu kwa jumuiya. Sasa hiyo jumuiya anaendanga, lakini akipata huyo mtu hapo anakasirika. Mama njoo. Shika hapa. Nenda nyuma ushike tu vile hao wameshika. Nenda tu nyuma. Shika vizuri na nguvu. Akakaa kidogo kwenye kazini, ilikuwa apate promotion. Mtu akamwekea juu kwa sababu yeye ni Mombasa na lazima ucheze kama wewe. Mtu akacheza kama yeye kwenye biashara, akamruka na akapata cheo. Hiyo cheo ilikuwa apewa yeye, hakuweza kupewa, akapewa kijana mdogo. Yo. Amekuja kanisani, mambo yako safi. Vile alivyo hivi, anakuja kanisani. Hata wakati ambapo anaenda kutoa sadaka, anakuja kupokea, kwa sababu anapokea, anatembea na hao watu, tembea. Tembea. Tembea kabisa. Haya, rudisha hii hapa. Geuka tu na wanawake wote. Hao wote tu hao. Usiache. Hao wote ako nao. Unaona? Alitaka mtoto anayezaliwa kwa roho yake anangoja sana mtoto wa kiume. Mtoto mdogo amezaliwa mtoto msichana. Sasa anasema, sawa tu. Sawa tu. Mwenye amezaliwa nani? Mtoto msichana. Kuja. Lakini ndani yake akasema, nilikuwa nataka Solomon, lakini juu Helen amekuja, haina tatizo. Sasa baba. Kwa sababu anatamani sana kuita baba yake. Mtoto alipokuja wa kwanza, alitarajia sana atapata mtoto wa kiume, amepata mtoto msichana. Huyo mtoto pia akaona mkono wake. Enda toe sadaka kanisani. Anaenda na mzigo yake yote. Hivi ndio vitu vilivyo. Utukufu ikiimbwa umebebana namna hii, utakana uinue mikono juu, utainua? Utainua? Huwezi ukainua. Mpaka uache kiburi, unyenyekee, uanze kuachilia hawa. Na ukumbuke mtu kama huyu umembeba kwa sababu ya biashara, hata yako na mzigo yake yote. Si ndio? Ako na mzigo zile ambayo tuone na pengine ni nyingi kuliko hii. So akikuja anakuja hizi mzigo zote wapi? Hapa. Ndio unaona wanaume kanisani hawezi kupiga makofi.
Wa muhimu zaidi kuliko mwingine. Point number 1. Unajiona kwamba wewe ni mtu wa muhimu zaidi kuliko mwingine. You are feeling always you are proud. Watu kama hao wakati hakuna sherehe kanisani utawaona, lakini wacha baba askofu akuje, utakuta anakaa mahali huko mbele. Anataka kutambulika. Misa za kawaida utamuona kama anazungumza, lakini askofu anasema anakuja hivi. Huyo ako. Mimi ni mtu wa muhimu kuliko mwingine. Na ukimwangalia sana alisha retire kitambo 3 years ago. Hayuko kwa uongozi wote ya kanisa, hayuko. Lakini anataka kuonekana mimi ni mtu wa muhimu kuliko mwingine. Namba 2. Nataka kutumikiwa. Anataka kutumikiwa. Anataka kutumikiwa. Anataka kutumikiwa kivipi? Watu wamewekwa wanaserve laini wapate chakula. Unasikia anasema, ambie yule Asha niletee chakula. Nataka kutumikiwa. Ambie yule Asha niletee maji. Kutaka kutumikiwa. Ukubwa inamsumbua. Vile ilikuwa inasumbua Lucifer. Ukubwa. Akikaa mahali kidogo wengine wakiongea unasikia anasumbua sumbua watu. Victor, mnioni niko hapa? Hamunioni niko hapa? Kwani mimi siwezi ongea? Nataka kutumikiwa. Mnamalizaje mkutano bila mimi kuongea? Nataka kutumikiwa. Namba 3. Mimi ndio mtu bora zaidi. Romans 12 verse 3 inasema tusimbanie. Paulo anatuambia kwamba katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 3 anasema kwamba tusiwanie kila mtu kwamba asiwanie makuu kupita anayokusudia. Mimi ndimi mtu bora zaidi. Remedy ya kiburi, jinsi ya kujizuia usianguke katika kiburi. Jinsi ya kujizuia usianguke katika kiburi. A ama number 1, kaa karibu na Mungu. Kaa karibu na Mungu kwa kufanya mambo haya matatu. Number 1, nimesema ni A, Roman 1, omba kwa bidii kwa kufuata mwongozo wa kanisa kila siku na kusoma maandiko matakatifu. Omba kwa bidii. Personal prayers, very important. Ukae karibu na Mungu kwa kufanya mambo matatu. Omba kwa bidii, number 1, Roman number 1. Number 2, jifunze maandiko matakatifu. Jifunze maandiko matakatifu. Roman number 3, kwa sababu ya muda, tafakari jinsi neno la Mungu linavyohusiana na maisha yako. Na kwa kusoma neno la Mungu, kalenda ya liturujia ya kanisa inatusaidia. Iko na masomo daily. We are the only church in the world. Sisi ndio kanisa peke yake ambao ni kanisa moja takatifu Katoliki la mitume ambao huwa inasoma hii Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Fuata mwaka wa kanisa A, B na C. Utaona ya ndoto masomo. Tafakari jinsi neno la Mungu linavyohusiana na maisha yako. Meditation, hiyo inaitwa meditation. Kuwa tuna wakati wa ukimya utafakari kuhusu neno la Mungu. Your own personal life. Hiyo ni kwako wewe mwenyewe binafsi, hujashirikiana na wengine. Omba katika mazingira yale ya kawaida. Kama uko pale nyumbani, pengine uko kwenye bustani, peleka rozari yako, tafakari. Ona jinsi mambo makuu ya Mungu aliyoyafanya. A, kuwa karibu na Mungu. B, ufunge na kuomba. Zaburi 35 mstari wa 13 inasema, najitesa nafsi yangu kwa kufunga. Najitesa nafsi yangu kwa kufunga. Zaburi 33, 35 mstari wa 13. Funga na uombe. Wengine wetu wa Kristo tunangojea kufunga tu wakati wa Kwaresima. Si mbaya, lakini jizoeshe kuwa na angalau siku moja Mbili tatu kwa mwezi kufunga kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya huduma ambayo iko ndani yako. C ama cha, ukae karibu na wengine. Ile ya kwanza ni mambo yako peke yako. Hii ya pili ni ufunge na uombe. Ya tatu ni ukae karibu na wengine. Nilikuwa naangalia kanisa hili nikaona pale jumuiya very important. Kaa karibu na wengine. Matendo ya Mitume 4:32. Kaa karibu na wengine. Hii inamaanisha lazima tuwe na ushirika na wengine. Baada ya kuomba peke yako, usikose kuwa na fellowship na wengine. Ndio maana kuna kikundi cha sala. Peke yako hautaweza. Na ukiona mtu ambaye hataki kuja fellowship, hapo kuna kiburi kameanza kufanya nini? Kuinuka. Refilling station yetu huko kukaa karibu na wengine. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 inasema kwamba moyo huwa mdanganyifu katika vitu vyote. Moyo huwa mdanganyifu sana katika vitu vyote. The more unakaa kando unafikiria kwamba unajua, kumbe hujui. D, tuwe na ibada ya kuoshana miguu. Hapa ni gani? Hapa ni chuku. Tuwe na ibada ya kuoshana miguu. Ni jinsi gani ambavyo ukiona mwenzako katika Kristo amekosea unamsahihisha vipi? Ndugu yako, dada yako katika Kristo, ibada ya kuoshana miguu. Mimi na wewe ni mwili wa Kristo. Kristo ndio kichwa cha kanisa. Wakati mimi nimekosa ama wewe umekosa, vile ambavyo ninakurekebisha itatuma urudi kwenye ushirika, urudi kwenye jumuiya, urudi kanisani ama usirudi. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kule kwetu tunakuwa na harambee. Na harambee inapofika kuna wale ambao wanayo, kuna wale ambao hawana na wako nayo, na kuna wale ambao hawana kabisa. Hapa pia iko hivyo. Iko hivyo, sio? Sasa wakati wa kurekebisha ni muhimu sana, ni muhimu. Na remember, na ukumbuke ya kwamba sisi wote tunazaliwa tunajua, tunajifunza kila siku. Hakuna mwenye wote anajua kama anajua, tunajifunza kila siku. So vile ambavyo unanirekebisha ama ninakurekebisha, nitakusaidia urudi kesho kanisani ama kwenye ushirika ama kwenye jumuiya. Tumekaa katika jumuiya, mmoja viongozi. Na unajua wanaume tunaogopa jumuiya sana. Wanaume tunaogopa jumuiya kabisa. Angalia jumuiya, unaona mwanaume akaa karibu na mlango. Ukifanya tu mistake kidogo hivi. Amen. Ule mama akasema kwamba na huyo mwanaume mwenye koti ya bluu atuongoze kwa sala. Koti ya bluu, koti ya bluu atuongoze kwa sala. Hey. Unakosa kutaja mtu kwa jina yake kama unajua afadhali niulize. Umesema koti ya bluu. Kwa hivyo umekuwa ukimwangalia sana unaona kwamba huyu anakuwa tuna koti ya bluu. Hakuna koti nyingine hapa naye anakuangalia tu koti ya bluu. Huyo mwanaume aliongoza sala fupi, lakini the next jumuiya hakuonekana. Ibada ya kuoshana miguu. Na tukumbuke miguu ndio inakanyaganga mambo mengi. Miguu iko chini inakanyaga mambo mengi, uchafu aina mingi, iko na vumbi, inakanyaga kinyesi, inakanyaga kote kote kote. Hiyo ibada ya kuoshana miguu, vile Yesu aliosha mitume wake miguu, alikuwa anawaosha. Petro karibu akatae, akamwambia nisipokuosha hauna ushirika nami. Nisipokuosha hauna ushirika nami. So wakati ambapo tunarekebishana, tunasaidiana mtu kufanya nini? Kunyenyekea. Hii ambayo ni ya mwisho, tafuta kushinda kama mtumishi na wengine. Usitafute yako peke yake, tafuta ushindi kwa sababu ya kila mtu. Tusome kitabu cha Philippians 2:14. Inasema
Wafilipi 2:4. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya wenzake.
Yeah. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya wenzake. Tuwe na mtu katika hii jinsi ya kujiepusha na kiburi, unatafuta Naomba tusimame. Fanya maombi mafupi tu kwa sababu ya muda. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninakushukuru jinsi ulivyoniumba. Nasema ni asante kwa zawadi yote ambayo umenipa. Baba, kama kuna aina yote ya kiburi ndani yangu, naomba ukaweza kuiondoa. Tafakari ndani yako sasa, piga picha katika maisha yako wewe binafsi, usiangalie mtu. Maisha yako ya Ukristo, ya utume. Piga picha, piga picha katika familia yako, piga picha mahali ambapo unafanya kazi ama biashara, piga picha mahali ambapo unaishi. Sema, Bwana Yesu, uniondolee aina yoyote ya kiburi, nioshe na damu ya mwanako mpendwa Yesu Kristo. Osha akili yangu, osha nafsi yangu, osha mwili wangu na damu ya mwanako mpendwa Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza. Unastahili Baba sifa, utukufu, heshima na adhama Baba zote ni kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaondoa aina yote ya kiburi ambayo inaweza kuwa ndani yetu, ndani ya huduma, ndani ya kila mmoja wetu Baba. Kama kuna aina yote ya kiburi ambayo inazuia Baba, neema yako isifike ndani yetu, neema yako Baba isituguze. Baba, ukaweza kuiondoa. Baba, iondoe Yesu Bwana, iondoe jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Naomba tuketi tupigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Barikiwe sana.
Tafadhali tusimame wote. Lord, maker of heaven and earth, blessing and honor we bring unto your holy name. We thank you for the teaching you have given us today. For your word tells us, though Jesus was in the form of God, a thing which he can easily grasp, he rather emptied himself and became a servant. We pray that all things that hold us captives, we may be set free by the teachings of today. And we pray that as we go home, may your blessing continue to be with us. Bless each and every one of us with release from our various burdens, burdens from family pressure and other forms of burdens. Bless our family, bless our children, bless our business, bless us even in good health, mind, body, soul, and spirit. And as we go, may you grant us your protection and grant us peace of mind that tomorrow we will be here with friends and loved ones to continue to hear your word. Bless the work of our hands. Bless this sadaka we have received. And tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani.
Peke yako utakayenifuta machozi na kuhitaji, nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi, hakuna mwingine. Yesu uliye tulizo la wanyonge, Wewe siku zangu zote, ni wewe peke yako utakayenifuta machozi. Nakuhitaji, nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi, hakuna mwingine. Dunia imetengeneza matabaka, lakini kwako Bwana Yesu, masikini na wafalme wanafurahi pamoja, wanakula pamoja chakula cha mbingu na yatima. Nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi. Nakuhitaji, nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi, hakuna mwingine. Wagonjwa waliopoteza tumaini, kwa damu yako takatifu unawaponya kabisa, wanarudia furaha, maana kwako Bwana hakuna mnyonge, wote sawa. Nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi. Nakuhitaji, nishike Yesu mkono uniinue, ninatamani kuishi na wewe siku zangu zote. Ni wewe peke yako utakayenifuta machozi, hakuna mwingine.